Sasa tunarejea. Kwa nini Juma Mgunda Simba anakuwa anamrudisha? Sio bahati mbaya, wanajua. Wanajua kwa nini? Kwani kuna makocha ngapi wapo? Wako ambao wanaweza kuingia ndani ya klabu ya Simba sasa hivi wa hapa nyumbani wa muda mfupi.
Sasa lakini
Kwa nini? Wanajua cha kwanza, Juma Mgunda mashabiki wengi na wadau wengi wa soka wana imani naye hapa Tanzania. Kitendo cha kumrudisha tu ushaboresha akili za watu wengi sana hapa. Tuna imani na Mgunda. Lakini pia falsafa ya soka la Simba, Juma Mgunda sio bahati mbaya, analijua vizuri kabisa. Anajua, na ndio maana tu alivyorejea, alivyopewa nafasi ya kuwa kaimu kocha mkuu, Simba ikaenda kucheza game za away, ikashinda vizuri kabisa na ikafuzu hatua makundi moja kwa moja. Robertinho nafikiri amekuja kwenye timu ikiwa tayari imeshafuzu hatua za makundi, wakaanza kufanya nao kazi. Kwa hiyo wanajua, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza kuboresha viwango vya wachezaji. Unajua klabu ya Simba sasa hivi kuna baadhi kati ya mchezaji Mzamiru Yassin amepotea katika kikosi cha kwanza. Maana ukija kumwanzisha maana hawezi kuwa yule tena. Kumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao watu wengi sasa hivi wanaona kabisa wako chini. Tunamzungumzia Fred Michael Kouablan, achana na mabao ambayo amefunga hapa katikati. Tunazungumzia kile kiwango binafsi. Kuna mtu kama Paul Maljobe anahitajika kuboreshwa. Kuna watu kama kina Sadio Kanouté wanatakiwa kurudi katika hali yao ile ambayo chini ya Robertinho na Juma Mgunda alikuwa nayo. Kwa hiyo ili kuitengeneza timu iwe pamoja, iperform vizuri katika michezo iliyobakia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lazima mrudishe nani? Juma Mgunda. Kwani unafikiri Suleiman Matola hayupo? Yupo kwenye benchi. Kwa nini asimalizie nayo sasa hivi? Kwa nini wanamrudisha?
sawa.
Kwa sababu wanatambua kitu gani ambacho kinahitajika. Sasa mimi nafikiri huu ni muda si pia wa Juma Mgunda kutengeneza status yake na profile. Yaani asichukuliwe mwalimu wa kwamba unajua si tunazungumzeje, maji kupwa maji kujaa.
Wa hivi hivi.
Yaani kuna muda unathaminika kwa sababu maji hayapo. Lakini maji yakirudi tena wewe thamani yako mchanga uliobakia pale useme zile ambazo watu wanapumzikia zinakuwa.
Yeah, wanaona hauna maana.
Kwa sababu mimi naamini kama rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania amezungumza Wallace Karia kwamba sasa hivi tutaanza kuangalia sana makocha wa ndani, kwa sababu pia hata makocha wa kigeni ambao wamekuja hawajaweza kutufikisha katika malengo yetu makubwa.
Tunahitaji, yeah.
Kwa hiyo hata Juma Mgunda mimi naamini huu ni muda wake wa kuweza kuonyesha ubora wake kwa mara nyingine, si ndio?
Sawa.
Ili atengeneze status ya kwamba mwisho wa msimu asichukuliwe kama ni kocha njoo naondoka.
Wanaondoka. Haya.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.